Ah, mjomba nimechoka kama nini. Sogea basi huko nayo nalala tu mjomba muda wote.
Ye nini ye bwana? Mbona tusituana bwana?
Oh.
Mimi kwa na mtume hapa huyu.
Mjomba.
Eh.
Mjomba, mtume wako tukia wapi?
Mimi nakwambia.
Unampiga nyambo wewe.
Ah, ila wewe hujui somo leo imenishika kweli kweli.
Mimi nimechoka kama nini hapa mjomba.
Eh, vipi? Mbona minuno?
Si kuna mtoto mmoja anaitwa Yusufu sijui kaja hapa. Kamuona Zai njiani anapita kamsimamisha mjomba kamshika maziwa mama, maziwa mama mashavu sijui na nini.
Ah ah.
Alafu mtoto kaja hapa analia mwisho siku kampiga kabisa.
Ndio.
Sasa mimi mjomba nikubali?
Yaani kamshika maziwa. Aya.
Sasa mimi mjomba ningekubali? Kama unavyonijua ndugu yako.
Hawezi. Ehe.
Sina habari za kuchamba. Mimi huyo nilivyotoka hapa.
Ebene.
Fika pale kuta Yusufu, Yusufu yuko wapi katoka? Huyu hapa kabisa mjomba kunja haja. Sasa dadake katoka nje.
Weje.
Dadake akuja, oh, si mwezi wa Ramadhani, ngambia Ramadhani, Ramadhani ndio nini?
Eh.
Wote kamata kunja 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 kutoka mpaka kaona kama mtume huyu hapa, kaambia Salome acha, Salome acha, mjomba singacha.
Bwana. Ai.
Kaona malaika huyo, Salome acha, nikasema ngoja nipate swabu kidogo.
Safi.
Maneno nakwambia nimewapa vya kwenda.
Ah ah. Ukaona utamaliza. Umefurahisha. Yaani mimi yako. Mimi vitu vyote za kafanya. Najua na anko. Yaani anko wewe. Sio watoto hawa wengine wazembe wazembe. Ule mwingine ana mtoto bangi kila muda wote. Ila wewe. Ehe. Haya. Imekuwaje? Lakini huyu mtoto huyu naye, huyu shughuli. Huyu sometimes anaminua minua, akiona watoto wa kiume wamepita, wanaminua minua. Mimi juzi nimekuta wanapiga kelele watu. Nikasema kuna nini mwizi? Kumbe sio mwizi huyu. Na kiguo chake cha shule, peke tu peke.
Nafanyaje?
Kama keka paka. Ai, Ramadhani. Kama keka paka.
Mjomba, mwanao.
Mimi nakwambia huyu akasema mwanangu. Ashamaliza pa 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 wakaza mama Ramadhani. Ramadhani. Nikusingizia nini?
Mjomba, unanisingizia mimi ndo sijafanya hivyo.
Mjomba, mjomba usi mwanao jamani.
Mwanangu sio vya kweli. Mimi angekosema mwanangu.
Sasa mjomba, wewe kama unataka, ombe mimi rafiki zangu na mishangazi ko nakuletea mpaka hapo.
Ah,
Mchawi 2000 5,000 mwisho wa siku nakamata zigo lako la zandi unakaa nalo ndani, maisha yanaenda.
Ramadhani.
Acha.
Sema anko tu, anko sonko. Aya, sawa mimi. Huyu sasa ndio huyo anko. Ndio hivyo tutapita pita, lakini tunaonana huko kupulumpapa. Mba mba pa nimaliza. Uko nini hapa? Hapa. Ah.
Mjomba miji mama yote huko shida kuna mimi hata mimi nikukamatia huko mtamani mtoto.
Miji mama hamna lolote. Miji mama, unakuta miji mama sometimes.
Basi.
Mzee, hivi Salome yuko wapi?
Salamu iko wapi? Mbona salamu hamna? Salamu vipi? Hiyo ndio salamu.
Mzee, kama salamu kitu cha kawaida, mimi tukimaliza kujua tuna Salome yuko wapi, mimi nitakusalimia, haina shida. Salome yuko wapi mzee?
Pia salamu iko huko eh.
Wazee wengine, wewe unaita masiara tena, mimi niko nakuuliza Salome yuko wapi? Unaanza kuniambia kwamba je, Salome ndo nini sasa mzee wangu?
Ndio nini? Wewe nikuulize ndio nini? Wewe unakuja hata usalama hamna. Eh?
Salamu kitu gani mzee? Mimi nikija hapa kama nikukusalimia hata baadaye itawezekana nikusalimie. Mimi anakujaje karibu Salome afu dakika za mwisho mimi nifike na kusalimia?
Ah. Masala nini? Wewe unakuja bila heshima. Yaani wewe unaongea sana. Yaani wewe unajifanya wewe mjuaji sana. Eh? Eh.
Salome amekuja mtaani kwangu, unamwona dogo hapa kamchakaza kichizi. Na dada yangu kamkuta kule kawagusagusa mwilini kichizi. Anajiamini nini kwanza? Anatoka kule anakuja kabisa hadi mtaani kabisa mimi napoishi mimi. Anakuja anafika anaanzisha ugomvi. Anajiamini nini Salome?
Wewe unakaa nyumba ya pili hapo kwa mzee.
Mimi nakaa hapo hapo nyumba ya pili.
Ndo Yusufu ndo Yusufu.
Yusufu ndo huyu hapa alompiga Salome.
Ah, sawa sawa. Sawa sawa. Kama huyu Yusufu anacheza watoto watu anashikashika matiti. Sawa sawa. Ramadhani yote unaleta upumbavu.
Huyu hana hiyo tabia hizo. Hana hizi tabia hizo za huyu hapa hivyo. Hana mjomba.
Sikia, Salome hayupo, kama unataka kufanya chochote fanyeni. Sijaelewa umekujaje.
Sasa nisikilize vizuri mzee.
Umesikia?
Mzee sasa naona wewe unaona sasa unakuelekea mzee tutazinguana.
Uweze
Tutazinguana kwa sababu mimi huyu hana tabia hizo. Toka anakuwa mimi huyu hapa namuona. Hana matabia ya kijinga kijinga. Sasa unapokuja kunipa lawama kwamba
Wa vipi familia? Wa vipi? Mbona Ramadhani yote unakuja kuchamba mtaani?
mwanangu mambo mengine sio hapo wenyewe tunashiki madharau mtaani kwetu. Unajua Salome kaja kachakaza mtaani. Unaona dogo alivyo nani hapa? Mazingira hatari babu. Vile vile. Namkuta hayupo.
Wewe usitambie nyumbani kwangu, sawa? Wewe Unataka kumchakaza nini?
Salome mzee, sikiliza.
Unataka kwenye mji wangu, unataka kwenye mji wangu.
Sio kama unatamba, wewe mbona umekuja kutamba kwenye mji wetu mzee?
Astaghfirullah alazim. Yaani Ramadhani, huyu anko, mwambie huyu.
Oa.
Mwambie.
Umesikia sasa mwanangu, nitakuja kukuumiza.
Ongea naye.
Yaani mwanangu nitakuja kukataana mwanangu. Vitu vidogo nitakuja kukataana, umesikia? Sikia mwanangu. Vitu hivyo ungeenda kuongelea barabarani, sio hapa mtaani mwanangu. Nitakuja kukataana. Jichenke mwanangu.
Oh, kaka mkubwa nisikilize. Mimi sijaja kwa sababu yako ujue. Dakika za mwisho mimi nimekuja hapa kwa ajili ya Salome.
Babu tutakutana barabarani babu, sio hapa mtaani.
Sasa tutakutana barabarani na wewe, mimi nashinda na Salome mwanangu vipi?
Sasa unakuja kuchamba mtaani. Oe.
Mjomba, anko, wewe nitakufumua, nitakufumua.
Oh, mzee, mimi sijaja kwa ajili yako mzee.
Wewe unataka kumfungusha huyu.
Naomba tusifikishane mbali kabisa.
Wewe
Tutakuja kuchafuana hapa tunaonana baba. Mimi na dogo tuondoke. Mimi na tutasalama na mwanangu.
wewe nenda, sasa wewe.
Oh, mzee, mwambie Salome.
Kwa babu kwa buruza.
Salome nini? Nenda, nenda. Nenda. Nyang'ao. Kinyento. Mwehu. Nyoko.
Kausha basi mjomba na
Mjomba mshenzi sana yule. Mjomba, tafute juice baridi, baridi kabisa.
ya nini? Juisi ya nini?
Hamna somo hapo. Somo hamna.
Wangu. Yaani ugomvi kidogo tu nataka kufungulia.
Gaji anko, somo hamna.
Wewe unazingua. Mimi naenda zangu mtaani, naenda ndani.
Kwenye aya inasema mjomba, kwenye aya ukiona ghadhabu ukitaka kupigana na mtu somo inakatika.
Hiyo aya ngapi?
Aya ngapi? Sijajua, lakini inakuja inatoka. Mimi hamna kitu, hamna kitu.
Wewe naye bange. Wewe naye bange.
Anko, nitashughulikia mwenyewe, siwezi kutoka kwenye reli. Yaani hapo naona kabisa, yani Mungu kanitoa kabisa. Yaani nataka nifunga nijisumbue mie, eti siku ya peponi. Wewe haupo, ulipigana na mtu. Yaani kutwa mzima. We, nenda kukojoa. Kama haja ndogo haijatoka, basi somo ipo. Lakini ikitoka, hamna somo. Hamna. Na kojo langu lilivyo lazima litoke.
Ndapo.
Mume wangu, unachokifanya Mwenyezi Mungu hapendi. Hapendi kabisa.
Hivi hii sheria humu ndani ya kwanza kuchukua simu yangu imetokea wapi?
Leo.
Imeanza leo. Kwa hiyo wewe humu ndani mimi nimekuleta kwa ajili ya kuja kukagua simu zangu.
Umenileta kwa ajili ya nini?
Yaani mwanamke hapaswi kushika simu ya mumewe, mumewe ndo anapaswa kushika simu ya mwanamke. Wewe umefundwa kweli kwenu ulikotoka kweli wewe?
Hivi mume wangu, ulinioa kwa sababu gani? Mwezi huu wa Ramadhani, mwezi wa toba, mwezi wa kufanya wewe usamehewe madhambi yako, wewe ndo unafanya upumbavu kweli?
Yaani akili zake zile. Kwa mimi niache ni ulinioa kwa mimi nilikuoa kwa sababu ya kuja kukagua simu yangu. Sikiliza wewe mwanamke nikwambie. Humu ndani mimi ndo nimekuoa. Hujanioa wewe. Sasa hicho unachokifanya hicho nitakuja kukuvunja, wazazi wako hajaniletee mimi lawama. Sio unanielewa?
Mwenyezi Mungu hapendi mume wangu, hizo ni zinaa unazozifanya. Huu ni mwezi wa toba.
Basi dada zangu tu binamu ananitania tu mpenzi, si niletea baa, ona kapo na jaza jaza ujinga.
Yaani mwanamke anakuambia hivi anataka basi siku ya Idi, afu unasema eti dada yako binamu.
Binamu ndio.
Uongo.
Sasa kama uongo kwa hiyo na maana alotumia message basi wewe unamjua.
Lete tumpigie.
Umpigia. Alafu sikiza nikwambie usinipande kichwani. Kwa hiyo nikupe simu yangu mimi umpigie dada yangu.
Ni wifi yangu niongee naye, si wifi yangu.
Uongee naye kitu gani?
Nataka kuongea naye, si wifi yangu.
Sikiliza nikwambie kitu. Hivi, ushawahi kwanza ukakaa ukajua hata ni sababu gani mimi nimekuoa? Unajua sababu ya mimi kukuoa? Au nakaona nipigia pigia mikelele tu hapa?
Mume wangu, una sababu gani ya kunioa mimi?
Sasa kama unataka kujua hiyo sababu, ndo kae utulie. Uniheshimu kama mume wako. Hii simu hii ione kama kituo cha polisi. Siku nyingine ukirudia haki ya Mungu na kwa pia. Wewe mwanamke utakuja kuniona upande wangu wa pili. Sio unanielewa wewe? Pata kilichokuleta wewe mke wa mtu jiheshimu. Simu ya mumeo ione kama kituo cha polisi mbwa. Ndani.
Mume wangu, tuna siku ya kwanza tumefunga ndoa.
Ndani.
Hata ingekuwa 20 nimesema ndani.
Mume wangu unachokifanya Mwenyezi Mungu
Jamani. Tuingie ndani, mimi nitakuja kukupiga mawe nikue hapa. Unakaa unakagua kagua simu, twende huko bana wewe.
Mwenyezi Mungu.
Mwenye simu yako, mwenye simu yako. Twende kitandani.
Eka heka ya Ramadhan, ya Ramadhan, eka heka ya Ramadhan, ya Ramadhan, heka heka ya Ramadhan, ya Ramadhan, heka heka ya Ramadhan,
Anko naye angalia mademu.
Ah.
ya Ramadhan.
Anko vitu vyako hivi. Inaitwa Phantom. Vitu vyangu hivi mjomba.
Wewe mtoto kanyoka wewe, si unamwona hapo?
Hivi vitu vya Sinza mdogo wangu. Anko, hivi vitu vya Sinza. Sasa ngoja kuonyesha kitu. Mimi nimeungwa kwenye grupu la mashuga mami.
Anko naye upoi.
Ah, wewe unajua anko mimi mambo mengi. Anko, cheki hapo. Sasa ile yenyewe hilo.
Ah.
Lakini hilo hapo. Ah, wewe ukuta.
Sema huwa hajamzidi wala nini huko. Ngoja ngoonyeshe mwingine.
Iko wapi wewe mjomba?
Yeah.
Wewe mjomba mpita hili dude kabisa.
Yeah. Unaona kazi?
Ah, anko. Hapo wasifia nini sasa? Usi ukuta huu kabisa. Ukuta. Ama kitu mfuate screen hiyo.
Na wewe anko naye hujui mambo.
Anko sasa watu wanavaa vigodoro. Sasa hicho kigodoro hicho. Mimi nakumbuka mwaka 1990. Umeelewa? Kuna mtoto alivaa vigodoro. Huyu alikuwa anacheza swimming. Kila akiingia kwenye swimming akitoka maji yanapungua. Akiingia kwenye swimming akitoka maji yanapungua. Hamna maji. Watu wanauliza maji yanaenda wapi? Kumbe ananyonya yale.
Akishaanza kunipiga anko.
Mimi nakwambia hatari. Hatari. Sasa cheki hilo lenyewe sasa.
Anko naye wewe haupoi.
Umeona wewe?
Anko, alia.
Hatari. Umeona? Mtoto noma. Wewe hamna kitu anko. Mimi vitu vyangu mwenyewe unavielewa. Mimi katika anko wangu wote mimi naona kuelewa. Wewe vipi anko? Mbona hivyo?
Hamna anko.
Kuna kitu. Sasa nakwambia Mekucha. Mekucha.
Kwa hiyo kaka, unachokifanya hapo nakiona iko sawa kweli? Yaani huu mwezi wa Ramadhani wote unaacha kuchukua kitabu ukasoma cha Qur'ani, umekaa unafanya mambo sio kwa maana kweli kaka wewe? Hivi kaka unafundisha nini mpwa wako huyo?
Mimi umesikia anko? Mimi kikubwa kipi nilichoongea mimi kibaya?
Hamna.
Mimi nilikuwa nazungumza. Sikia, kama kitu kielewi, dadangu, nyamaza. Umeelewa? Uliza kitu gani kinaendelea. Mimi naongea mambo ya godoro, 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 tulikuwa tunashauriana hapo. Tumefunga. Usiku tunalala. Tununue godoro gani la sufi ama godoro 6 kwa 6. Naongopa anko.
Ndio.
Sasa kikubwa kipi? Kibaya kipi?
Kaka, nimefika hapa muda mrefu. Nimefika hapa muda nimekusikia na mwisho shimo na kaka za kigodoro usiku kafanya usiku. Unasema mimi sipo hapa. Unataka kuniongopea kaka?
Bwana, huyu naona saumu imemshika. Wewe na saumu imekushika.
Takafiri.
Ndio maana unaanza karibu mada. Wewe unataka karibu mada. Mimi nimeongea vitu vingine, wewe unaanza vitu vingine. Mimi nimesema godoro. Godoro kulalia. Haya, wewe godoro nini? Kigodoro mjomba sema wewe. Mimi mtaniua kama unataka kuniua niue, niue. Nia yako mimi nipe na pressure. Unaongea mimi nimefunga, sitaki ugomvi na mtu.
Kama kufunga ufungulie au ufungulie.
Bwana ni maji tu.
Wewe, yaani huko wewe maji kanywa yako na rana yako sio huko ndani.
Wewe kunywa maji.
Usinitie balaa mimi na mikosi. Kwa nini unajiendekeza kaka? Kinachokufanya kwa maji kitu gani hapo?
Unagombana kwenye somo, unafunga unagombana.
Ndio nimekwambia upeleke mbele hapo unywe maji. Sasa kinachokufanya hapo unywe maji kitu gani?
Somo haifai, haifai.
Ha?
Anko, mimi nimepoteza somo.
Kaka muogope Mwenyezi Mungu wewe. Sema astakafiru kaka wewe. Kinachokufanya kwenye maji ni kitu gani hasa hapo wewe?
Hakuna kitu.
He?
Wewe usitaka ni futuru size saa 11. Hamna kitu. Mimi nimesoma wewe, mimi naelewa.
We kaka, hebu muogope Mwenyezi Mungu kwanza wewe.
Namuogopa, ndio maana sitaki kuenda kule malaika anaonyesha hauna kitu. Anaonyesha mfungu la saa 11. Somo gani mfungu saa 11? Anko, mimi nakula miogo. Mimi siwezi kuongea hivyo. Unaongea unafunga umekasirika.
Mungu. Mwenyezi Mungu niangalie mimi kakaangu jamani.
Na upao wangu na wewe Mungu akunusuru kwa kuongea sana, kwa kufungulisha watu.
Jamani.
Na wewe sababu Zabina. Ndio maana wewe Mungu unapaka sasa hivi ndio maana nitakosesha hata mwajala wewe.
Ha?
Unaangalia nini?
Na wewe Wewe yani unaacha kwenda chuoni, unakaa hapo unafanya mambo ya kijinga. Hivi una akili wewe?
Mkubwa mwingine huwa anakausha basi. Ah. Mwingine anakaushaga basi.
Aha. Ndio mkondo ule ule, si ndio eh? Sawa.
Ah, Mwalimu.
Vipi baba?
Niambie ustazi wangu.
Safi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, na wewe sasa salamu alaikum naiongea. So unajua
Shemeji vipi? Yupo?
yupo ndani mwa, unajua tena kushakucha mambo ya kwenda kuchangamkia riziki bwana.
Kwa hiyo unasemaje hapo?
Ah, amani vipi wewe?
Fomu inasemaje kwa?
Bwana, mimi somo kwangu mimi imepanda, labda nikuulize wewe shehe wangu.
Ni kwangu changamoto kidogo.
Nimesikia jana usiku.
Wewe hatari wewe mbea.
Ah, sio hatari. Wewe baba ulivyokuwa na force, yani ulivyokuwa unalazimisha, yani hata kama mtu angekuwa mtu wa saba kule, lazima tu asikie huyo jamaa huyo kuna kitu anakitaka huyo.
Oh. Wewe mtihani sasa hivi unaona hii Ramadhani mimi kwangu kidogo nenda vibaya.
Lazima kuendee vibaya. Sasa cha msingi sasa, kwa nini usingemuoa?
Kutokana na changamoto.
Mbona umekaa muda wote naye rafiki yangu masiku kibao? Usingemuoa tu.
Sio kama sitaki kuoa. Tatizo.
Ah, wewe useme saumu inapanda. Sasa saumu inapandaje? Na kati jana usiku nimelala na kusikia mzee ndani humo unanipa shida na fosi.
Kumbe hadi wewe ulisikia.
Sasa wewe sauti hiyo makelele wapo juu. Sasa hivi sauti ulikuwa unaitoa mimi utashindwa kuzalisha bwana.
Uji ule. Hamna shida, ila mimi mwenyewe natamani nioe lakini uwezo sina.
Sasa uwezo kwa nini ndio penye za uji tu hizi, ukipeleka barua, ukitoa hela nani laki.
Huyu anataka kukaa milele.
Nani huyo?
Yupo ndani. Mimi ndio hivyo hivyo, ila najitahidi, nitajitahidi mambo yataenda.
Lakini sio Ramadhani hii.
Ramadhani hata nyingine, manake jana wewe mwenyewe si umeona mama mtu yule alivyokuwa na vurugu.
Ndio sema ndugu yangu.
Lakini yupo ndani fezea huyo.
Katulia.
Yupo.
Na kwa huruma sema ndugu yangu.
Nimemwaga natoka hapo naenda.
Basi poa bana,
Usongee sana hapo baadaye blaza bwana.
kama unatoka na mimi ngoja nimwage huyo. Wife. Natoka kidogo eh.
Ah, bwana. Ah, kuna vitu vitamu bwana. Wewe tunafuka lakini lazima tufuturu. Kuna kitu gani kitusema bwana? Sigara haramu. Moshi nautoa, si umezi. Eh?
Asakafiru. Ah!
Ah,
Wewe.
wewe nini tena?
Ase. Yaani wewe umeshindwa kujishikilia, si ndio?
Wewe umejizuia, si ndio?
Ah!
Kitu gani?
Ah!
Yaani wewe mbona umeelewa tuseme kitu?
Wewe mimi jana sikuwa daku wewe. Mimi jana sikuwa daku. Lakini umeshindwa kujishikilia. Ndio kwanza chungu cha 10.
Wewe unataka nini? Kwani unaona cha ajabu nini hapa?
Unavuta sigara kweupe. Ah, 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 ah. Hii sijaiona.
Wewe unanitafuta. Wewe nenda na mambo yako. Wewe mbona upo bwi hapo tuseme kitu?
Wewe komba wewe. Mimi usijilinganishe dhambi yangu na yako.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Anko, nini tena?
Subhanallah, mjomba. Nini unafanya mjomba?
Nimefanya nini? Nimefanya nini? Hizi sigara nini sasa?
Mjomba. Unashindwa kuwa na hofu hata na Mwenyezi Mungu mjomba.
Tatizo lenu nyinyi vitu vidogo mtaka vitu vikubwa. Watu wana dini ngumu. Sigara hii na nini? Mimi moshi nautoa. Saizi jua limekucha hili. Natakiwa nifuturu. Nimeanza na sigara. Kikubwa nini anko?
Sawa.
Zambi gani? Muda umefika. Hebu nenda bwana.
Mimi bado umesikia sana.
Muda bado nini? Hebu nenda.
Azana mpaka jua lizame, itoke azana.
Wewe una mambo yako, hebu nenda.
Unavuta bangi mchana kweupe, jamii watoto wanakutazama.
Banke nani? Banke nani? Hebu banke.
Hiyo bangi, hiyo dhambi, hiyo haramu.
Hebu nenda bwana. Nenda bwana.
Oh, asa.
Mjomba, unashindwa kuwa na hofu hata na Mwenyezi Mungu mjomba.
Ah.
Unashindwa kuheshimu hata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mjomba.
Magharibi imezama, jua limezama, mimi nifuturu, nimeanza na sigara. Wewe unataka kulicho? Sawa, dini unaijua basi acha, tulia. Na wako dadako ajue. Akijua shughuli atakufanya kitu kibaya.
Sawa, muda umefika mjomba, lakini adhana bado. Unavutaje sigara hadharani kama hivi?
Kwani
Subhanallah. Mjomba unakosea mjomba.
mjomba nasikia wewe dini unaijua. Basi acha. Kuna haya gani unasema sigara dhambi? Mbona unataka kufanya mambo?
Mjomba samahani, naomba.
Unataka kufanya?
Naomba mjomba.
Unataka kufanya?
Nataka nipige kidogo mjomba. Naomba mjomba.
Unataka kuniletea mchezo? Mjomba atakuogopea, unataka kuitupa, nilishakujua.
Hapana mjomba. Hapana mjomba. Hapana.
Ah, nenda bwana. Salamu alaykum jamani. Mbona watoto hapa wamependeza?
Mjomba anatudhalilisha familia yetu mjomba, anadhalilisha familia mjomba.
Hawajaimo. Wewe dada, unataka sikia, ukimwambia dadako kama mimi nimevuta sigara tutaonana. Hebu nenda bwana. Watu wamesoma, nenda.
Jamani, hivi ni kweli tupo serious na maamrisho ya Mwenyezi Mungu?
Tuko serious mwanangu. Kwa nini unasema hivyo?
Mama, yale alitoa agizo tulete juzuu hapa tujifunze Qur'ani. Hivi mama, kweli ni juzuu ya kujifunza Qur'ani kweli mama?
Wewe. Pesa sijatoka kukupa ya majuzu wewe. Haya pesa majuzu umepeleka wapi? Mimi nimempa jana mdogo wako pesa, nenda kanunue majuzu. Sijui hata kapeleka vipi, lakini una matatizo gani wewe?
Kwa hiyo dada, mama amekupa pesa kanunue juzuu. Kwa hiyo pesa umeenda kufanyia mambo yako dada yangu. Umeenda subhanallah. Hebu nyosha mkono. Hapana, nyosha mkono wako.
Basi hivi jamani.
Umeona mama?
Yaani mwanangu, mimi nimesema kuhusu hayo makucha. Mimi mama yake sina mambo yao. Unaniona? Mimi mama yake sina hizo habari, lakini namshangaa huyu mtoto. Hata sijui.
Mama, kuna hata siku moja, kuna hata siku moja kaka ashinde kuongea, shinde kunitetea. Yaani kuna hata siku hii moja. Mimi hapo tu yani.
Kwa hiyo nitetee utopolo wako. Na wewe shetani wako wa kubandika makucha. Nikunyamazia tu kimya. Nikufurahia tu kwa mambo yako ya kijinga. Mimi sitaki upumbavu wako. Mimi nitetee ujinga wako. Nitetee maovu yako.
Nani? Mpira leo saa ngapi leo?
Mjomba, mpira saa 10 wanacheza Simba na Namungo.
Ah, leo mpira mkali.
Hivi kaka unachokifanya kiona kiko sawa kweli?
Mimi
Hivi wewe Ramadhani yote unataka kukaa chini hapa tuje tusome Qur'ani. Yaani unatoka hapo unaulizia mpira tena. Hivi kaka wewe kaka, unaona dunia wewe kama kitu gani, si ndio?
nakosa gani? Mimi nakosa gani? Kitu gani nilichokosea mimi?
Unaona kosa.
Mimi natuza mbao mpira kwa dhambi. Sasa kitu gani? Dada, mbona unatia mambo hayo vipi huyu?
Mjomba, wewe ni mtu mzima mjomba. Unatufunza nini sisi mjomba? Unatufunza nini mjomba?
Wewe unataka nini wewe? Hapo wewe kofia yako kama kibakuli, kama chungu. Mimi nimesoma juu sasa sisi kwa hapa. Wewe usubiri tu utakocha mambo ya kipumbavu. Unataka kuni nani kunipata kichwani, si ndio? Mwangalie dada, mwangalie mtoto. Mwangalie kwanza. Unataka kuongea nini wewe? Kule mwenyewe unataka kunipata kichwani.
Alafu mjomba utanipa matokeo.
Usijali hapo.
Sema nifanyaje lakini?
Wewe. Yaani wewe na mjomba wako yani kama kumbi na kumbinga. Kwa nini lakini na wewe? Hivi una shida gani na wewe? Kaka mimi mambo yako siyapendi. Tena siyapendi.
Dada, leo mimi sifungulii, sawa? Leo sifungulii. Nikisikia zana Allahu Akbar ndo nafungulia. Sifungulii leo. Maana unanitafuta kila siku, ushari tu.
Hali zako.
Hilo ndo.
Tusaidiane siku kakaangu naomba.
Afu wewe kibaka sasa wewe. Mimi nasoma, kibaka sasa kachungu. Mimi nasoma nakwambia. Mbapo wewe.
Kwani huyu mtu umemtoa wapi mama? Mbona tuleta zahma hapa ndani mama? Umemtoa wapi huyu?
Mtu wapi? Unataka antoa wapi mimi? Nitoka huko huko kutoka mamako. Unataka kutoka wapi? Hapo wewe unanitafuta sana. Wewe unanitafuta sana.
Mwacheni aende yule.
Hata kuswali hawajaswali mama.
Ah, unataka nike bango? Nimesoma saa 8, Kanga nini kanga nini? Nimeswali saa 9, nimeswali saa 10, nitakuandikia kanga kwa sababu ya babu yako wewe. Kanzu kubwa kwa sababu wewe kuna Waislamu mashehe kama wewe wamepiga pasi upanga nywi wanakula hela za msikiti hadi hela za luku wanalamba.
Wewe unamsikia nani kuna swala saa 8?
Swala saa 8 si sunna, naweza kuswali sunna. Sunnatul haja, unajua wewe kuswali, unaswali hela unaswali. Wewe unikomei, mimi hapo nipate, wewe mamako mpate. Mbavu wewe, wahida mmoja. Sana.
Kwa hiyo wewe dada,
Sasa mimi si nimesema tu hata mimi siendi kuangalia, najiandaa kupika.
Naomba unyamaze.
Nishasikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi sijaoa. Ah, huyo huko mimi nimeoa nani? Umeelewa? Ah, kwa maana siku hizi mimi uniamini, sasa unasikiza maneno ya watu, si ndio?
Acha unafiki Abdul. Abdul, acha unafiki. Sio maneno tu ya watu. Hadi ushahidi wa picha kwenye simu mimi nimetumia. Abdul, wewe kwenda kuoa na uliniahidi unanioa mimi.
Sikiza nikwambie. Kweli nimekuoa, lakini sasa mimi yule mwanamke mimi siwezi kuishi naye miaka yote. Mimi nimeoa tu kwa ajili ya Ramadhani, na wewe uliniambia kwamba sasa hivi bado kwanza nisubiri nijipange. Kwa hiyo ikisha Ramadhani mimi namwacha yule. Mimi nakupenda wewe Nisha. Mwenyewe unajua kiasi gani mimi nakupenda.
Sawa. Nashukuru kwa kunifanya mimi mjinga, kwa kunichezea ulipokuwa unataka wewe na kwenda kuoa mwanamke mwingine. Sawa. Mimi nashukuru Abduli, ila kaa ukijua Abduli, umeniumiza, umeniumiza Abduli. Nilikupenda sana wewe mwanaume, lakini umeamua kucheza na hisia zangu.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nampenda nani? Umeelewa? Yaani niamini mimi, kwani mbona kwani tumetoka wapi? Kwa mbali mimi na wewe. Mimi ngapi mimi nishakwambia ushindwe kuniamini kwenye hili. Ikisha Ramadhani tu. Mimi tena nakwambia mimi naachana naye yule, mimi narudi kwako. Nda wewe.
Kwa unaniona mimi mtoto, unaniona mimi mtoto kaongezwa kauli zako kama mimi unaweza ukanidanganya, si ndio? Eti umeoa kwa sababu ya Ramadhani. Mimi ndo ningeolewa kwa sababu ya Ramadhani, afu ukasikia mimi nimeolewa, ungenielewa?
Wewe sio ni mimi. Ikisha tu Ramadhani mimi namwacha nakuja kwako.
Sawa, acha niendelee kuwa mtoto, na pia asante kwa kuniharibia funga yangu. Nikutakie maisha mema wewe na huyo mkeo, ila kaa ukijua Abdul, nakuchukia, nakuchukia, nakuchukia.
Nisha. Nisha. Nisha.
Niache, niache.
Nisha. Nisha. Nisha.
Kaka. Sasa hapa tumepiga simu jana usiku ya kwamba baba mdogo kasharudi Kilosa.
Ndio.
Kwa hiyo amesema kule ametuletea mchele.
Mchele. Kilo ngapi?
Mimi siwezi kujua kwa sababu hajaniambia chochote. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kaka ukafuata ule mzigo tusaidie kwenye hii Ramadhani.
Sasa. Mimi sawa, mimi nitaenda. Na hiyo kwenye nanio kwa sababu kubeba maviroba hayo ya mchele hayo. Shughuli. Na hiyo ni safari hiyo. Hujasoma wewe. Unajua maana safari? Wewe umesoma anko.
Naelewa.
Safari unajua eh? Sasa ngoja nimuulize hapa. Huyu konda mtu wa mambo ya magari huyu. Kilomita ngapi? Pale pale nani huyu?
Makubwa hayo.
Halo. Eba vipi? Anko anakaa pale pale wapi? Bamdogo.
Si nakwambia kule Tandika.
Tandika. Bwana, kilomita ngapi kutoka Mbagala kupaka Tandika? Ah, ndio. Sasa. Asante, nataka nijue hiyo urefu wake. Umeona dada, safari yale yale. Nipe kipolo. Nipe kipolo nile. Nenda kubeba mzigo. Leo sifungi leo. Safari.
Ha?
Nini?
Kaka unasemaje?
Sikipoa mimi nile niende kufanya mambo yangu.
Mjomba. Naomba unisikilize kidogo. Ni kweli tumeruhusiwa tunakwenda masafa marefu, tunapaswa tufungulie. Lakini sio kutoka Mbagala mpaka Tandika.
Kwa hiyo sio safari?
Ni safari, lakini unaweza kwenda na kurudi.
Mimi kama sirudi sasa, nimekaa nataka nirudi kesho.
Mimi ninachokifahamu mimi na nilichofundishwa na walimu wangu, safari ya mbali unatoka hapo unaenda Mwanza, unatoka hapo unaenda Bukoba, hapo una uwezo wa kufungulia. Sasa una hatua nyingi.
Nilisema huyu yangu elimu bado. Safari kutoka hapa ule Mbagala ule rangi tatu mama, ule Zakiem mama, ule Kizuiani mama, ule Chikichichini mama, ule Mtongani, ule kwa Zizi hali, ule wapi pale Temeke, Mikoroshini. Hivi vitu vingapi hivyo?
Kaka mimi siungani na wewe. Yaani kutoka hapo tu uende Temeke ndio kiporo, kama safari imekushinda basi nitamtuma mtoto wangu. Mimi safari sitaki kaka.
Mimi naenda Hiyo safari mimi naenda na nakula hiyo nini hiyo kiporo na kila naenda Nibeshe gunia mimi nife na gunia na masomo.
mama. Sio kiporo kilichobakia ndani. Watu majirani hawajafunga wale wadogo wadogo.
Mwanangu na ukata kauli. Hicho kiporo kashakuja mama Hamza tangu asubuhi nimewapa watoto wake wale.
Mashallah.
Sasa yeye aende akatafute huko.
Shakila.
Oh. Wacha kujiendekeza. Sasa kaka kwa nini wewe? Kwa nini unapenda kujiendekeza sana?
Nakwambia nitabambika mchele wote huo. Nitaula huko huko.
Makubwa
na sukari. Nitaula. Makubwa nini? Wewe umesema nani mimi Ramadhani yote?
Naomba nikuulize kaka, unaenda uendi?
Mimi naenda. Asafari lakini. Safari.
Yaani kaka kufunga wewe kama unagombana nako, kufunga kama wewe kuna kukela kitu gani? Miezi yote kakaangu hapa unakula wewe. Hivi unakufunga mwezi mmoja tu.
Mimi nimekuja nataka nikae siku tatu tu. Sasa nataka nikae siku tatu kwa sababu kwa naona mambo mengi. Unajua kwa shangazi yako bwana ananipa maneno makali, maneno ambayo tunasumbuana kila siku mara hili mara lile. Mimi naona nashindwa. Mimi naona nichanganya tu. Nikamwambia bwana niende kwa anko nitulie. Unaona sasa hivi sasa lo kidogo imetulia.
Kwanza mimi nimepewa taarifa. Wewe umetoka nyumbani, si umeenda Tandika, na huko Tandika kwa maelezo yako hapo umejikanyaga kanyaga mwenyewe mjomba wangu. Kipindi hichi cha mwezi mtukufu umefuturu. Kwa nini sasa ufanye hivyo?
Anko, mimi nakwambia nimefuturu mchana, yani in short sijafunga. Sawa? Sijafunga. Na mimi nilikuwa na safari. Kuhusu safari huwezi kufunga. Somo la safari huwezi kufunga. Yaani wewe mimi nitoke huku, nitoke Mbagala mpaka Tandika. Nifunge. Anko siwezi. Nikasema bana ngoja nile nije kwa anko wangu.
Hapana bana, safari zilizozungumziwa hapo ni safari za mbali. Ulikuwa unatoka kwenda Morogoro, unaenda wapi? Dodoma huko, unaenda Tanga wapi huko ndio unaweza kufanya haya mambo.
Umeona sasa?
Wewe ulikuwa hujakusudia tu kufunga bwana.
Anko, sikia, anko wewe uelewi. Hizo safari, yani ukishasema safari. Hapo sasa unazungumza watu wa zamani, anko walikuwa wanaenda kwenye nini ile ngamia wana neema hivi, ngamia na neema. Sasa anko mimi nitoke hapa wapi? Mbagala mpaka Tandika, magari yenyewe mabovu haya yanaenda yanatikisika hivi, na utumbo unacheza, unataka nife? Anko unataka nife? Hivi utumbo unafuturu wapi? Unaona kaa degedege. Ndio maana watu wa Tandika wakiona magari mabovu watu wanatembea hivi hivi. Kama una neema unaenda kuoa hivi. Mimi yangu siwezi. Hakuna.
Hamna magari mabovu ya Tandika bwana. Mjomba, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi kukaa na mtu ambaye hafungi, afu ni mtu mzima wewe.
Hilo ndio liache. Tuache, maana unataka kunikera sasa. Anko unataka kunipanda kichwani. Umesikia?
Sasa Mimi tuseme kitu kimoja.
tuache. Naomba tuache.
Sawa.
Unataka kuongea nini? Unataka kuongea nini?
Sawa. Mimi hapa siwezi kukaa na watu ambao hawafungi. Mjomba.
Mbona sana nikosea heshima? Wewe umeona wapi usifunge? Unasikiza watu. Unasikiza watu. Wewe unavaa vitu vyako hapa mimi sisemi. Nimekufichia siri.
Vitu gani?
Nimeona kufuli imeandikwa pale. Imeandikwa Maihani, jina lako limewekwa. Jina lako mjomba kule ukamwandikisha mtu kwenye kufuli, umemwandikisha jina pale. Ramadhani yote. Mimi sisemi, yeye yangu mimi kula mchana ndio nimekuwa nini? Watu wasikie tu nimekula mchana Waambie.
Mtafuta kisingizio ufunge bana.
Sasa sikia, wewe ni yako usinifukuze. Mimi naondoka.
Mimi sijakufukuza ila wewe ufunge.
Sifungi, domo lako yangu.
Unataka mimi sifungi. Unanikataa, si ndio?
Sijakukataa kwa sababu wewe mjomba ndo sisi unatakiwa utupe elimu, sawa? Unatakiwa utufundishe mambo yaliyokuwa sahihi kwenye dini yetu. Lakini wewe ndo kwanza mtu wa kukosea kosea tu unatufanya. Mimi najifunza nini kutoka kwako? Au wajo nani wapo wako baadaye wakikua watajifunza nini kutoka kwako?
Sasa sikia, mimi nisema na siku tatu, wewe unataka kunicharua ka dada. Ka dada, si ndio? Shangazi yako na wewe wale wale. Sasa sikia, mimi naondoka. Mimi nakuacha.
Ufunge bana.
Sifunge sasa, unalazimisha. Domo lako domo langu. Acha mambo yako.
Eka heka ya Ramadhan, ya Ramadhan, eka heka ya Ramadhan, ya Ramadhan, heka heka ya Ramadhan, ya Ramadhan, heka heka ya